Rais, wacha nikushauri, amesema atakuja hapa mlimani.
Na uko karibu kona zote za Mlima Kenya.
Alikuwa anasema ngoja kidogo, kwa sababu watu wamekasirika, ati hasira iende chini. Inaenda chini ama inapanda?
Usiuziwe uoga.
Kabisa.
Alikuwa amesema Januari, sasa amesema atakuja mwezi wa tatu, ati hasira iteremu. Rais, wacha nikushauri.
The president is going to Mount Kenya for content creation.
Uhuru Kenyatta, ile kazi uliniwachia mimi nang'ang'ana nayo mbaya sana.
Usingojee hasira iteremuke, inapanda. Kwa hivyo kama unaogopa hasira hutakuja. So wewe kuja.
God have mercy upon us.
Unasema Ruto aende, Ruto aende. Aende alafu nani ifanyike?
Baba, wacha Ruto afanye kazi yake. Na tukubembereshi, tukulazimishi. Raoni hata sisi tumechoka. Raoni hata sisi tumechoka baba.
Unajua, kama ningechagua barabara ya rahisi hakungekuwa na hii makelele.
Wewe kuja na usikae.
I never expected it.
Si ndio? Kwa sababu hii watu ya mlima wako na maswali wanataka kuuliza we.
Kuna watu wengi wanaumwa sana wakiona wewe ukitembea Mlima Kenya.
Muko na maswali, hamuna maswali? Na kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nikuibie siri maswali tatu nne, ujitayarishe.
In fact, later this month,
Sababu wanataka kurudisha nchi yetu kwa siasa za msingi wa kikabila.
Jitayarishe ukuje uambie hii watu ya mlima.
Mlima Kenya ni part and parcel of the Republic of Kenya, na uko karibu kona zote za Mlima Kenya, na usiuziwe uoga.
Kabisa.
Tungetaka kuambia Rais Ruto ana wengine na wale wanapanga waheshimu Mkikuyu.
I think the president is going to Mount Kenya for content creation. The president has become a content creator. He is going to Mount Kenya for crowd and clout chasing.
William Ruto is unacceptable to the people of Central Kenya. Come rain, come shine.
There were MCAs in Nairobi the other day, including MCAs from Mount Kenya. The president did not go to see them at KICC. He sent the minister for sports. Aina anaona MCAs ni kama mchezo, anawatumia waziri wa michezo.
Mtu iko na madharau na kiburi.
Is the problem.
Uhuru Kenyatta akakuwa president.
Sema.
Alafu akakupatia kazi.
Toboa, toboa.
Sasa wewe umekuwa mkubwa, umekuwa na kiburi. Rais, fanya mzuri sana kuleta hii vita na mimi na watu ya mlima, kwa sababu tumemjua.
Sasa
Mambo watu ya mlima, mambo mawili hatupendi: usaliti na uongo.
Kiongozi wetu aliyestaafu Rais Uhuru Kenyatta, ile kazi uliniwachia mimi nang'ang'ana nayo mbaya sana. Nasukuma kusukuma.
I don't know if you've seen, but the women rep is like telling people, I don't know in what gathering ama wapi alikuwa anawaambia, sijui, but she was telling people how to behave when the president comes, yeah? And she's telling them, tumkaribishe na vigelegele, tusishautie president wetu, akikuja hapa anakuja kutuletea maendeleo, na tukimkataa ataenda kwingine. It is giving ile pep talk tulikuwa tunapatiwa high school kabla muende funky ama kabla watu wakuje funky shule yenyu. You know, you need to show them a good. Ni kama hajui tulionyesha Afrika mzima tu yuko united. Ni kama hakulearn, ni kama hajui. Hajui Afrika mzima tulionyesha tunaweza celebrate kushindwa. Anyway, watu wa Nyandarua, behave. Behave, and by behave you know what I mean. Behave. Kama unataka niongeze kwa list.
Mimi sijawahi understand wa Kenya. I have just heard that the president is going to visit Mount Kenya this coming week. So there's another lady, ubongo yake nafikiri ifanyi kazi vizuri. She's saying that unajua rais anakuja kutembea He is coming to visit Mount Kenya. We must receive him because when he is coming, he is coming with the development. If we don't receive him, he will go back with his development and take it to other regions. President anakujanga akiwa amebeba development kwa gari yake. Anakujanga akiwa amebeba lami na barabara kwa gari yake. Unataka kuniambia hakuna strategic plan ya hii nchi? So the budget ambayo inafanyangwa ni ya nini? The president does not have his own money. The money is set in parliament. Budget is planned in parliament. It is the Minister of National Treasury who does the budget. That budget goes to parliament. It is decided. It becomes a law, an act of parliament. The president has nothing, no business to bring development. Development does not have to come with the president. It is a national plan. He can stay in a Harambee house and never visit anywhere in this country, and development must be ongoing. What kind of rubbish is this? It is coming with the development. Which development? Launching projects, launching things that even an MCA is not even able, is not even allowed to launch. Launching projects that chairmen of communities can launch. What's wrong with you Kenyans?
Hawa wameona Ruto akilia, my friend, walikuwa wanambebea mpaka handkerchief. Akina Gachagua walikuwa wanabebea Ruto handkerchief akienda kanisa, ni vile alikuwa naomba. And when Gachagua alikosea, sijui kama alikosea, he was the first one kwenda kuambia MP, toweni huyu. He could not even have forgiven him. That is the kind of a person that is Ruto. That's why I've started by saying I'm also a sinner, but I have never seen a hypocrite like William Samoei Ruto. That is for a fact. Na kama hawajafikisha hiyo level yenye alifikisha akina Gachagua ya kuomba, ya kulia, my friend, hakuna kitu mjaona. He's just going back to his trade hii ya kubrainwash watu na kanisa na Mungu, because hii mambo ya ku transform this country imemshinda kabisa, imemshinda kabisa. He cannot do anything to transform this nation. He has no idea at all. That's why umeona hata ile harambee zenye alikuwa ameban yeye za kanisa, yeye mwenyewe ndiye amerudi. And I'm telling you, we are within some months, coming months, mtaona tena hawa watu Ruto akianza kupiga magoti, akianza kulia kwa kanisa. That is his game, that is his trade. But this time round, we will not allow him to do his trade, because we will be telling Kenyans. Because we have known him. You cannot use the same trick twice. You cannot. Are we together? By now you should be telling Kenyans, nimefanya hii, nimefanya hii, I have transformed education, I have transformed health, I have transformed this, I have transformed this. This is not the time unaanza kurudia your previous trade za kukon watu, za kubrainwash watu, tufikirie huyu ati amefika hapo State House, yeye ndiye ameombesha. Hizo vitu sasa danganya wenye hawakuona. Those things you cannot tell the people that were with you 2021 because they know you did the same thing. But after umepata kiti, they wondered nini ugeuka ukapata nini. That's why I'm also a sinner, but we will not allow you to go back and brainwash.
Raila Odinga ni adui ndani ya serikali ya Ruto. Rigathi Gachagua ni adui nje ya serikali. Uhuru Kenyatta ni adui mwenyewe wa William Ruto. It's a matter of time. It's a matter of time. Judiciary ni adui executive as we speak. Parliament ni mchanganyiko ya MPs wenye wako na Raila, Uhuru, Gachagua and such. Ruto is cornered. Ruto kuingia mwenyewe juu ya mabarabara kama president, unazunguka kila mahali, unaongelea vitu hata hatujui kama uko na advisory team ya kuadvise the president, is a sign of panic. You will not understand this in politics, those who are watching this, unless you have the political insights.
Odinga amejificha, ameenda mafichoni. Ruto akizunguka Nairobi County, stronghold za Raila Odinga. Uhuru Kenyatta haonekani, wanaendelea kupanga siasa ya 2027. The hidden card is Fred Matiang'i. Ruto, you will not survive this. I can tell you for free. Many members of parliament you have in your camp, they are with you because of survival, current survival. Thereafter, wataondoka. Odinga, you not lie to him. He has been into this game. Yes, I agree, Ruto, you have been into this game equally. But haujai kuwa rais. Raila amedeal na marais. Wewe hujai deal na marais hata ukiwa deputy president. Yule mtu amedrag analetwa from opposition, wanakuja kukaa meza moja na marais. Wewe ukiwa deputy president, you didn't even understand more how to run government in Uhuru Kenyatta. Raila understood it more. Raila understood how to run government wakiwa na Kibaki. Wewe umekuwa deputy president, umekuwa MP, umekuwa waziri, lakini hujapata experience ya kurun government. And you have been close with these presidents. Very unfortunate. Odinga has been an opposition leader, but ameletwa all the time to be with the presidents. He understands how governments are being run. Now, atakupanga because he knows you are not genuine. He knows unajua kucheza vipindi. That's why he never associated himself wakati ulikuwa unasema unaenda kununua mashini ya kutengeneza chapati. Kwa level ya Raila Odinga hatakubali kwenda hiyo line. Wakati Raila aliaibika kusimama na wewe ukisema eti unaitwa majina Zakayo. Unaitwa, anaona hiyo that is content. You know that's lacking substance. Hangekubali kukaa hapo na wewe. Ndiye akakutumia some boys. Have you asked yourself why James Orengo was not in your rally? Akina Sifuna, akina Babu Owino, and they are in ODM, akina Caleb Amisi. Ni kupangiwa, umepangiwa ni akina nani wanafaa kuwa hapo? Akina Jalango to create the political perception. Akina Anthony Aluoch, the small, small people in the arena of ODM. Understand politics better. You are confused. You'll talk a lot of English with a lot of confidence, but the truth of the matter, people will tend to believe that you know what you are doing. But from where I sit, you are totally confused, tantalized, antagonized, misplaced. You need, otherwise I'm asking, who are your advisors in office? Do you know irari yote umefanya Nairobi, hakuna substance. You didn't have content. You only appeared to be seen and talking loud. But the content, the analysts are saying there is no content. You spoke as president. Kuna rally moja ulifanya, msichana mmoja wa shule akasimama akakwambia the ratio of students against the teachers is not, akakwambia tusaidie, ongeza walimu, population yetu iko juu. Yet your government cannot see that. Your advisors cannot see that. Ukuje kuongea mpaka yule mtoto alienda kuongea ndio ukakuja kujibu.